Sasa nikwambie tu ukweli, ni mama yangu, lakini umefanya makosa. Ilitakiwa wewe hawa hapa wakati wako nje ndio uanze kuwakamata uwapeleke wapi? Ndani. Kama kuna arabi uwapeleke wapi? Ndani. Kama kuna mazungumzo mlioandikishana kwamba wameiba, wamekubali tumeiba, tunaandikishana hivi na hivi, kila kitu ilikuwa ni okay. Unatoa yale jamani, hivi moja mbili tatu. Pia hao ni watoto zako. Nadhani hata katika kanisani kule ulikoenda ungeenda tu kusema Prosper njoo, wewe Makaveli njoo, si ndio?
Asante.
Nawashukuru sana wanangu kwa hiyo hali, lakini mlichoniibia kile mlikili nyewe wenyewe wanangu, wao ungewaelekeza, alafu wao wangejua ni jinsi gani ya kufanya nini, kuongea na wewe mama kwamba mama, basi tunaomba utunusuru, lakini tutakuja kukulipa. Lakini tendo tu la kwenda kanisani kule kwamba huyu mwizi, huyu mwizi, sasa inakuwa kama subiri,
Kwenda hivyo, hatukwenda hivyo. Ngoja niongee na mimi. Hatukwenda hivyo. Sisi tulienda na sisi
Subiri.
na Sabini, huyu mwenye chumba hiki hapa.
Haya, okay. Baba wewe si ndo alikukuta
Alimkuta binti yangu.
binti yako? Ehe, sawa. Lakini licha ya hivyo mama, hii haipendezi wala haileti sifa nzuri. Niwaambieni tu nyiwe wamama wa Mkwenzuka, kusema ule ukweli, mimi nafurahi sana vijana wanapokuwa wanabadilika, na sisi ndio tuna furaha yetu kwamba hawa wamebadilika sasa hivi, hakuna cha wizi, hakuna cha makaveli kutuvizia njiani, hakuna cha bangi.
Hayo mwanangu, niombee.
Lakini sasa inapofikia pahala unaenda tena kule kule kwenye shida kuharibu, ina maana ndio wale wanaoturoga. Sasa turudi katika hali zile zile. Huu ni uchawi.
Niongee mwanangu, niongee.
Niwaambieni ukweli, mama hapo ulifanya makosa.
Sawa sawa.
Inatakiwa kwamba hayo mambo yenu mungekaa, ungewaita tu hao wawili kiheshima na adabu, wameokoka saizi, wangekusikiliza mama yao. Lakini sio hivi mpaka wamejibeba wanakuja.
Hatukwenda kwa fujo.
Hamkwenda kwa fujo, lakini sifa.
Ulishakosea.
Sikiliza mwanangu, nizungumze.
Ngoja niwaambie.
Zamani, mimi mwenyekiti mstaafu. Sisi tunapokuwa wenyeviti tulipata shida sana na watu wanaotusumbua. Lakini mtu anapokimbilia kwa Mungu tunasema asante Mungu. Tumepata shida sana. Kuna wengine wameuawa hapa kwa sababu hiyo. Lakini mtu anapookoka. Sasa sisi ni wazee tunashika hivi. Tunatamani kila watu watufuate sisi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hey.
Tunataka wote vijana wetu sio mtaa huu tu. Tunataka Watanzania vijana. Wewe unasikia Dar es Salaam wameuawa vijana wanapigwa risasi hadharani. Hiyo kwani inakuwa hivi? Mapanya Road wameuawa kama nzige, kama vile unakanyaga hivi nzige. Ndio tufurahi hivi mtoto wa mwenzako anapopigwa risasi, utafurahi? Utafurahi wapendwa? Hapana, kama watoto wangu mmeokoka, Mungu awalinde.